Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Unajisikiaje? Ongea. Unajisikiaje?
Ongea Darleen.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri. Bado kidogo.
Bado.
Dozi endelee.
Ni mwenjeo wa maji tu, yani kama niko swimming kila wakati nakuja na mwagiwa maji. Yani sikupumzika, sikufanya chochote. Ni mwendo ulikuwa hivyo. Lakini nikaja nikagundua ni upendo tu na mapenzi kutoka kwa watu mbalimbali. Wanasemaga kwamba muosha na yeye huosha. Kwa hiyo wameniosha, wameniweza, wameniosha. Nimefurahi sana, lakini sio kwamba wamenikomoa, bali wamezidi kunipa plan B. Kwa hiyo sasa hivi nakuja na staili yangu moja matata takatifu, wajiandae. Yaani mwenye mwezi wake huu bora hata sini taarifa, kwa sababu aja nitakachomfanya anajua Mungu na mtume wake. Kama nsinunua Blue Band, mayai pembeni nikatia zangu maziwa na unga ngano, kama anatengeneza keki, ni mwendo wa kupaka tu. Huwezi kuamini, alinionea huruma sana. Yaani ye mwenyewe hakukaa pale, alikuwa anasema mwacheni bwana aoni huyo aoni, nasikia tu sauti. Lakini baadaye alisema kwamba ya mwisho nakumbuka alisema kwamba mimi naingia zangu ndani, mkimaliza kumwagia maji nini kila kitu hakikisheni yuko mzima huyo, ndo nitakuja kumuona vizuri. Hapo simuoni, naona matope tu matupu. Kwa hiyo mtu akija vile kunimwagia maji, mimi najitetemesha nini, basi naye ananitetea. Ah, mwacheni huyo anaumwa huyo, kwanza mgonjwa mtamuua.
Okay, labda katika wale ambao wameshiriki kumwagia maji, nani umemuweka kwenye kumbukumbu zako?
Boss Tale. Tale, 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 Tale. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Ay, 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 ay. Ray. Ray nitamuua kwa sababu alinifanyia finishing.
1, 2, 3, fanya finishing. Naomba ufanye finishing. Fanya finishing.
Kwa na mimi lazima nitamfanyia finishing. Mungu atupe uhai, mtaiona finishing kwa Ray. Wale wote walionifanya mimi mwizi, siku za birthday zangu nageuka kuwa jambazi, nakuja na mapanga. Zawadi kubwa imepatikana kutoka kwa mdogo wangu Nasibu Abdul Juma. Kanipa dada yake Mwanahawa Abdul Juma kwa mapenzi yote, kwa sababu tunajua wenyewe tulipotoka wapi, tunajua maisha yetu yalikuwaje. Tuna vitu vingi. Kwa hiyo muda mwingine anahisi kwamba si haki yake yeye kunipa, lakini muda mwingine ni haki yake hasa kunipa. Yeye anakiona kidogo, lakini mimi kwangu ni kikubwa sana, kwa sababu naumia. Yeye alianza kuendesha gari zangu mimi, lakini mwisho wa siku maisha yanabadilika. Leo hii kaja kuninunulia yeye gari, kanibadilishia, maana lile gari nilikuwa nimepanga nife nayo, kivitizi changu nife nacho, lakini yeye kanibadilisha kabisa kunileta huko. Alafu alikuwa ananiuliza kama utani, hivi hiyo gari unang'ang'ania wewe nini? Unataka kufa nayo? Nikamwambia sibadilishi gari mpaka nimalize nyumba. Akaniambia hivi, kwa mfano hivi mtu akikuuliza unataka gari sasa unataka gari gani? Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Rukia, Ruki Baby, ana gari kama hii nyeusi. Nikamwambia mimi siku hizi havipenda vigari hivi vizuri, vile mafuta afu vikubwa vikubwa vina nafasi, yani hata kwa familia fresh tu. Akamwambia ah, basi ndo tukaachana hapo. Sasa ndo nakuja jana ndo ananipa gari. Nilimshukuru Mungu yani mwenyewe kwa pale wakati wananimwagia maji nilikuwa nalia sana, sema sikuonekana kwa sababu ningekuwa naonekana huku nalia ningezidi kujitia fezea, kwa sababu pale watu wote walikuwa katika kunichola. Lakini yale maji walikuwa wananimwagia ndio ilikuwa kama sababu ya mimi kumalizia na furaha zangu na kila kitu changu pale pale.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.